Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, tumemaliza event na tuko na Jokate Mwegelo ambaye ndo mmoja kati ya watu ambao wameanzisha na ndo mkuu wa Kisarawe. Jokate, hongera sana kwa hili swala.
Asante.
Hongera sana kwa ukubwa tena, kwa sababu tulikuwa tunategemea itakuwa kubwa, lakini pengine sio kubwa kwa kiasi hiki.
Kweli namshukuru Mungu.
Nice. Kwa haraka haraka, kwa mahesabu ya haraka haraka, mpaka sasa hivi Harambee imetengeneza pesa ngapi?
Yaani sijui zimekuwa pledge nyingi hapa, imepokea na zingine. Naomba nipe time nipitie pledge zote, maana ni nyingi mno. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani nashukuru Watanzania wote, nawashukuru hasa nyinyi waandishi wa habari, mmenibeba, mmenisaidia kufikia watu wengi. Nasema asante sana.
Pengine watu huwa wanaweka mategemeo. Mategemeo ambayo ulikuwa wameweka yamezidi, yamepungua, yako pale pale.
Yamezidi, sikutegemea watu wangejitokeza kiasi hiki. Sio, unaelewa, kumshawishi mtu kuja kujitoa ni ngumu. Rahisi mtu kujitoa kwenye burudani, lakini kuja na dhumuni la kujitoa. Yaani mimi nasema Mwenyezi Mungu abariki Watanzania waliofika leo kwenye ukumbi huu.
Na kitu ambacho najua kinaanza kutrend kuanzia muda kilivyoanza kufanyika ni swala la wewe kupewa milioni 10 kuvaa jezi ya Simba na kuingia uwanjani. Bado hujafikiria fikiria?
Nitaenda kwa sababu Haji amesema atanipa milioni 10 Jumamosi naenda kwenye mechi. Watu wanitegemee. Mimi ni Yanga lakini nitavaa jezi ya Simba kwa sababu nataka kuchangia wanafunzi wa kike wapate elimu. Na Haji amesema, mimi nimesema sawa hewala, Mwenyezi Mungu atanitetea katika hili.
Na hii haikufanya kwamba tukaona msaliti na vitu kama hiyo.
Hakuna usaliti kwa sababu mapenzi yako moyoni, sio kwenye nguo.
Yaani umenijibu kesta. Yaani bonge moja la jibu. Anyways, baada ya hapa tunategemea makubwa sana Kisarawe, right? Umeyapanga makubwa sana, but tuambie kuhusiana na Tokomeza Zero imeanza hivi. Any targets ambazo umeziweka baada ya hapa?
Target yetu ikifika mwaka 2020 tuondoe zero zote, tufikirie mambo mengine.
Chochote ambacho unatamani kushare na wakazi wa Kisarawe ambao wamekuwa wakikupa nafasi kubwa sana na ushirikiano wao mkubwa?
Mimi nawashukuru sana wakazi wa Kisarawe kwa mapenzi yao, kwa kuniamini. Najua pengine saa zingine nawakwaza, lakini wananivumilia kama kiongozi kijana, na naomba tuendelee kushikamana. Yaani wajue mimi moyo wangu uko kwa ajili kwa kuwatumikia. Kila siku mchana na usiku nawaza jinsi gani dhamana hii niliyopewa na Mheshimiwa Rais nitaitumia kwa kuwatumikia wana Kisarawe. Kwa hiyo wajue hata kama nakosea, lakini moyo wangu uko kwa kupatia.
Kwa wale ambao walishindwa kufika kwenye Harambee na wanatamani sana kuchangia,
Waendelee kuchangia, account zetu ziko online, wafike kwenye ofisi zetu za wilaya ya Kisarawe, tunawakaribisha sana.
Cha kumalizia,
Mimi nawashukuru sana waandishi wa habari. Mbarikiwe, Mungu awaongezee. Mbarikiwe mpaka mshangae.
Asante sana.
Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.